فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Unaposoma Qur'ani tukufu inamzungumzia mtume mzuri kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kuwa ni kiumbe mwenye pande mbili. Mtume huyu ni mwanadamu kama sisi, anapitikiwa na yale yote yanayompitikia mwanadamu wa kawaida. Alikuwa anaumwa, alikuwa analala, alikuwa anaoa. Yote yanayompitikia mwanadamu yanampitikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Qur'ani ikamzungumza mtume kwa upande usiofahamika, lughz, kitendawili ambacho hakiwezi kutatulika. Qur'ani ikasema, bismillahir rahmanir rahim, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Ukichukua Muhammad ni mwanadamu, akila, akienda sokoni, kizunguka ni Muhammad. Lakini kuna Rasulullah. Rasulullah ni janbun ghaibi, upande asiyeufahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafundishwa na walimu wetu kwamba katika mantiq, ilmu al-mantiq ikiitwa ni al-murakkab, ma yadullu juz'uhu ala juz'i ma'na. Muhammadun Rasulullah. Qur'ani vile vile ikaendelea katika aya nyingine ikamzungumza, bismillahir rahmanir rahim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, hakika si vingine mimi ni mwanadamu mfano wenu. Yuha ilay, hichi ni kitendawili asiyeweza kukitegua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa vipi Mwenyezi Mungu akamchagua Muhammad kuwa ndiye mwakilishi wake katika ardhi? Ndio ile yuha ilayhi. Ukiwatizama wanazuoni hususan wanaoitwa al-urafa al-mutasawwifun, namna wanavyomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni namna ya kipekee sana na inahitajia uvumilivu kidogo, kwa sababu kuna mambo wanayazungumza na kuyataja yanahitajia taamul na tadabburi ya hali ya juu. Wanawazuoni hawa wa kimungu wanasema, wakimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wanasema adh-dhatul muqaddasa limtina'iha min adh-dhuhur wa ihtijabiha bihijabi al-'azama wa 'adami wujudi qabiliyati al-makhluqi litahammuliha tajallat bilhaqiqati al-muhammadiyya al-ulwiyya al-kamila li jami' as-sifati al-ilahiyyati al-ghaibiyya wa abat an tadhhara illa biha fahiya hijabu Allahi alladhi biha ihtajaba 'anil khalq fahiya al-madhharu al-awwal wa mabda'u al-mawjudat wa wasitatu al-fayd. Dhati ya Mungu subhana ilikataa kudhihirika na ikajificha au kujikinga na pazia la utukufu. Na kwa kuwa viumbe wa Mwenyezi Mungu hawana sifa ya kutahammal na kuivumilia dhati ya Mungu, dhati ile tajallat bilhaqiqati almuhammadiyya, ikawepo katika hakika ya Muhammad, hakika ambayo imekusanya sifa zote nzuri unazozifahamu. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Sifa zote nzuri za Mwenyezi Mungu Subhana tajallat bilhaqiqati almuhammadiyya. Na Mungu akaamua kwamba asidhihiri isipokuwa bilhaqiqa almuhammadiyya. Ikawa alhaqiqa almuhammadiyya almadhharu alawwal, ndiyo cha mwanzo kuonekana, cha mwanzo kudhihiri, cha mwanzo kuumbwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabda'ul mawjudat, ndiyo chimbuko la kuumbwa viumbe wengine. Wasitatul faid, kuna connection na mawasiliano yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana kuja kwa viumbe. Connection ile na mawasiliano yale yanapokatika, hakuna uhai wala maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda kwamba almarkaz, kituo kikubwa chenye sifa ya kupokea alfuyudhatul ilahiyya, fuyudhat, tunu kubwa mbalimbali zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza zifikie kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kisha Mtume Muhammad ndiyo azigawe kwa watu kutokana na upana wa vyombo vyao walivyokuwa navyo. Wasitatul alfaid. Kama si Mtume Muhammad, alhaqiqa almuhammadiyya, ma kunna wala baqina, tusingekuwepo, tusingekaa tukasherehekea maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa maelezo haya mafupi ndipo utafahamu aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akawa mtume ndiyo adapta yenye nguvu na sifa ya kupokea nguvu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuigawa nguvu ile na zile alfuyudhatul ilahiyya kwa viumbe wanadamu, madini, hata wadudu, kutokana na zile kabiliyati walizokuwa nazo. Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.